Yes.
Yes, habari gani?
Nzuri.
Uko salama?
Poa sana. Kusaidiaje?
Mimi niko shida. Utanisaidia?
Ah, nakusaidia.
Kutoka like 3 days nimekuwa na shida ya kusumbuliwa kifua. Kwangu inafungana sometime tena kwa kukohoa kidogo. So sijui utanisaidia aje.
Unakohoa na nini ingine? Hiyo peke yake?
Mostly kohoa na kohoa sana. Then kichwa sometimes pia inaniuma kidogo. Nasikia hizi joints naumwa.
Na baridi.
Na sasa obvious, sasa unauliza swali gani daktari? Sasa ukisikia joints zinaniuma, nasikia kwambia nasikia kifua inafungana, sio ni baridi.
Sasa mbona unapingana? Wewe ni daktari ama mimi?
Sasa nimekwambia sio ni baridi obvious. Sasa utanisaidia aje?
Si nitakutibu.
Ah, si nitibu basi. Ah.
Uko na pesa?
Sasa unauliza swali gani? Si nipe data nisaidie, nipe data nyingine nisaidia. Na nisaidike nikuwa sawa.
Iko, lakini inadepend na mifuko yako.
Ni pesa ngapi?
2500.
Si nipe dawa gani utanipea kwanza nione. Maana kuna dawa nilikuwa nimeambiwa na daktari inanisaidia.
Sawa.
Hebu nionyeshe zako.
Kwani ulikuwa umeambiwa?
Eh. Nakuwa na rafiki yangu daktari, huwa ananielezea about madawa, naweza chukua dawa fulani inasaidia.
Mbona
Sasa sijui kama hebu dawa gani uko nayo kama zako nione.
Sasa raundi hajakuelezea yenye utakuja kuchukua.
Hebu nionyeshe yako yenye unajua mzuri inaweza saidia kulingana na kuelezea.
Sasa yangu
Yenye nataka hapo kule uko nayo?
gani?
Kuna dawa fulani nitaona hapo. Uko nayo kweli?
Inaitwa aje?
Sasa kama uko nayo. Huko utanipea dawa gani mzuri?
Mbona kwa daktari?
Ah, sina kwambia nakuanga na daktari hapo ananisaidia sisi niko because unajua sometimes mimi hupenda kumove, so anapata ananisaidia kidogo, tumia dawa fulani itakusaidia at least.
Na leo hajakusaidia?
Sasa ndio maana nakuuliza wewe dawa gani utanipatia kama wewe?
Si mimi nataka kupea dawa unakataa.
Ah, si nipee basi dawa inaweza nisaidia. Saidia simu kidogo. Sasa hiyo itanisaidia?
Hizi ndio dawa za kusaidia. Hii ni ya hiyo baridi na joints na hii ni painkiller.
Uwe. Sasa inakosa pesa ngapi?
Hii zote zitakuwa shilingi 800. Alafu hiyo pesa ingine utadunga sindano.
Lakini sasa sisi ndio watoto hii. Ndio kama naweza tumia dawa mtoto hii si ya maji. Hakuna una tembe naweza tumia hata kama tembe. Hii ni watoto hii bana.
Sasa wewe unataka tembe ama unataka syrup?
Ai, sasa mimi sitaki ya maji. Ya maji nataka watoto bana. Hebu ni confirm daktari. Alikuwa amepeanga dawa fulani alikuwa amepeanga.
Sasa unapigia nani?
Daktari alikuwa amepeanga dawa yenyewe. Shiki simu yangu. So umesema nitumie hizi.
So unataka usaidike aje?
Hizi zinanisaidia vizuri. Alafu by the way, okay sawa.
Hizi ni dawa ya mtu mzima.
Ile kazi inanisaidia. Umesema ni ngapi?
Hiyo ni 800 zikiwa hizo mbili.
Nimekumbuka saa hizi, nimekumbuka. Niko na shida nyingine.
Shida gani?
Nikienda choo na diarrhea ile kuendesha.
Ulikula nini?
Sina kula chakula tena, watu wanakula kawaida ugali.
Nimekuambia, nimekuuliza swali, jibu.
Ile chakula nilikula chakula mingi, nikula ugali ya 2 kg, unga 2 kg, ugali yote.
Chakula umekula ya mwisho ukianza kuhara ilikuwa gani?
Si nimekula jana ugali jana usiku, ugali ya 2 kg na sukuma 30 bob.
Sijauliza bei ya na kiwango, nimeuliza tu ulikula nini?
Ugali na mboga, sukuma.
Na nini? Unakuwa na shida ya tumbo?
Sasa kwa shida tumbo. Sasa nikashindwa, yani 2 kg inaweza sababisha mimi nikufe na nimezoea kukula hivyo 2 kg, ugali ya 2 kg.
Wewe peke yako unakula 2 kg?
Eh, sivyo nimekula 2 kg because kitu nimezoea.
Ukiwa peke yako ama ukiwa na mtu mwingine?
Sasa nakula peke yangu. So
Hiyo hata si ugonjwa, hiyo ni overeating.
no, sio overeating. Maana nakulanga 2 kg, nakula almost 2 kg nakula kila siku. Mbona nani time itaanza kuniuma? Nimezoea kula 2 kg.
Kila siku unakula 2 kg.
Eh.
Asubuhi na lunch ama ni jioni peke yake?
Mostly nikikula sana nakula asubuhi na jioni na achana hivyo. So mchana najua sikuli, mchana shida tu kazi hivyo. Eh.
2 kg.
Na so kwa siku nakula 4 kusema 4 kg, 2 kg asubuhi, jioni 2 kg. Hiyo siku yangu imeisha hivyo.
Inasukuma na 300 bob tu.
Sasa nikikula tu siku nikula jana tu that because asubuhi kwa nimekula ugali na mayai tano. Unajua sasa nataka ni tu appetizer tu at least. At least appetizer tu. Sasa ukiona utakula unakula nini?
Na tu nikule tu ugali na mayai tano appetizer tu. Yaani haishibi uje ushibi. Unaona?
Appetizer.
Sasa kama mayai tano utashiba mayai tano.
Ugali 2 kg na mayai 5.
Hawezi shiba. Hawezi shiba.
Appetizer.
Na kwa appetizer. Ile kitu nayo sisi tunakula vizuri, tunakula maybe nyama kama 400 na ugali ya 2 kg. Yaani unasikia watu zimeshiba. Unafanya tumbo. Juu kama sasa siku ilikuwa jana usiku, mwenye siku amechanganya na nyama ya 500. Asi ingenisaidia kidogo, singeumwa hii tumbo. Lakini sasa utanisaidia aje?
So pia unahara.
Eh, na hara.
Tumbo imefura.
Tumbo inafurafura kidogo kama gas kwa tumbo. So unanipea dawa gani?
Na uko na mashida ndugu yangu.
By the way. Alafu
Tena kuna ingine.
kuna beshte yangu, hebu nipe kwanza hiyo. Kwara kwanza.
Beshte yako, beshte yako.
Beshte yangu. Lakini hapa pia mzange manyanya huko ndani.
Sasa ndugu yangu, hii ni chemist ama hii ni kibanda ya mboga?
Oh. Pia sana nafikia kwenda kula ugali.
Tusisumbuane.
Hata ungekuwa na unga, uko na unga the same same. Tunakuwa na M-Pesa huko. Juu ungekuwa tu once ingejidraw yote pesa na unga. Once.
Tena nataka na kula ugali ingine 2 kg.
Sasa hii ni ya kuendesha.
Na hiyo ni ya tumbo na kuendesha.
Eh bwana. Inajitaje? T T Tima fre tima tuma T F.
We, umetaka damu unataka kusoma.
Sasa hiyo itanisaidia.
Hii itakusaidia hiyo utaona.
Pia kwenda haja kubwa. Alafu by the way nimekumbuka. Nini beshte yangu neighbor. Beshte yangu neighbor wakati alini jana ilikuwa jana kitu saa 2 saa 3 mchana jioni hapo. Mchana jioni hapo. Alikuja akinielezea kuna shida fulani. Ilikuwa shida gani? Kuna shida nyingine fulani mtu sometimes anapatanga anafanya
Sasa ngoja. Hiyo shida ni yako ama ni ya jirani yako?
alikuwa anajielezea jirani yangu, unajua sasa shida hizi tembea juu, unajua sasa pia na mashughuli pia kama mimi, lakini sasa mimi nimepata off leo, unaona? Yeye hajapata off leo. Sasa yule anakuja anajielezea shida yenye ako nayo. So unapata maybe ni kule inafanya hiyo. Tulikuwa fikiri corona. Sema mimi kukimbia baba. Na kwa mimi nilienda ni nani corona, kumbe sio corona. Akaniambia bwana hii kitu alienda akavuta ile hewa ya ile ya pikipiki ile ya petroli. Alienda akadanganywa na fundi wa pikipiki. Ile kule pale kuna ile kitu exhaust pale hivyo. Ile kitu ya mafuta ile kuna ile inapishanga ile moto inaenda kwa plug. Eh? Unajua kitu hawajui mambo na mama pikipiki uziendana nayo.
Ah, siwezi.
Wewe sana. Sasa kitu kwenda dera kama mtu akamdanganya fundi. Ati acha nichape kika hapo usikie kama unapisha moto. Akachapa. Jamaa ile kutetemeka. Sasa hapa ndio sasa hiyo anafanya tie tie. Alafu ina affect pia kidogo. Sasa tumia dawa gani kama hiyo?
Ate tie tie.
Eh, shota na ile tu kama afya ama chafya ama nini kitu kama hiyo.
Sasa alikuelezea hiyo. Amekwambia kunywa nini ama umeona tu?
Amesema sasa nataka nimuulize, ni beshte yangu sana, nampenda sana beshte yangu. Tunasaidiana hata nikiwa mgonjwa ananilia dawa. Lakini ugonjwa sana ile ugonjwa sana. Yeye anakuwa anashinda kuwa na mgonjwa mgonjwa tu. Ni vitu nikula 2 kg na mboga kidogo ndio maana.
Hey, sasa huyo ako na homa kumaanisha, si ndio? Mpatie hiyo, mwambie ni ya kusneeze, eh?
Oh, ya si ya mtoto imechora mtoto, daktari nipe dawa za watoto. Si nipe dawa za mtu mzima bana. Sasa imechora mtoto. Yeah.
Shida yako ni dawa ama ni mtoto?
Mtoto imechora mtoto. Sasa imechora mtoto. Hebu imagine. Hata najua nikimpelekea nirudisha hapo atakubali kuchukua. Dawa mtoto, nipe dawa mzuri bana, mtu mzima. Ya mtoto hiyo. Sasa imechora mtoto. Lakini sasa nikuulize daktari.
Sawa, hiyo haina mtoto, acha makelele.
Nikuulize daktari. Kwa hiyo shida hizi kwa shida yote unaweza kumbuka, inaweza kuwa shida fulani maybe jio homa.
Ah, hii ni mzuri, itatoa hiyo homa na hiyo vitu sijui mlifanya, sijui mlikanyaga, sijui nini, sijui mlikakanyaga nini.
Oh.
Iliingia kwa tumbo, hii itaosha, juu iko mpaka na allergy kama ako nayo, sawa?
Alafu nini? Nikuulize dem akuwa na shida ya nini? Ile shida ya nini? Shida ya nini? Akitoka period. No, sasa akitoka period.
Ngoja, demu ya nani?
Kuna dem ya sister yangu, yani dem ya huyu nani?
Demu ya sister yako.
Dem ya sister yangu, okay, rafiki ya sister yangu. Sio dem ya sister yangu. Huyu rafiki ya sister yangu huyo.
You are a
Huyu rafiki ya sister yangu.
Rafiki ya sister yako ama?
Rafiki ya sister, dem ya sister yangu ama rafiki ya sister yangu. Ako na shida fulani. Ndiye alikuwa ananiambia, alikuwa anasema, alikuwa ananiambia sister yangu. Sasa sister yangu akaona niambie, mimi nakuwa talkative na watu. Juu najua naongea na daktari wangu yule ananisaidia. Sasa akasema, sasa mimi nije nisaidie, unaweza msaidia aje? Ako na shida. Kule kitu anataka anaweza tumia kama ana hapo anaenda kukutana na mwanaume atumie kumsaidia. Hataki Mimba. Ni kitu kama aliniambia kitu kama hiyo.
Ati hataki mimba. Sasa alikuwa amekutuma kuja ufanye.
Asina mzee kama kuna na dawa kama hiyo, namsaidianga hata si asipate mimba.
Yeye mwenyewe si akuji.
Hawezi kuja. Namjua hawezi kuja. Ana kuanga shy ndio maana sitanga niambia.
Hataki kupata mimba.
Ah.
Sasa mwambie anunue pitu.
Sasa usinipee basi.
Sasa wewe ndio unamnunulia ma
Wewe leta. Si pesa ni zangu natoka mfuko zangu.
sasa niko na pitu
Nipe yenye iko mzuri ile mzuri.
ile mzuri.
Eh, kama uko na 500, uko na 500?
Ah, hiyo iko.
Ah, nipe. Unauza maziwa? Ah, unauza maziwa?
Nauza ya kunywa baridi.
Nakunywa baridi.
Eh.
Daktari, unaweza chukua utalipa na M-Pesa? Hiyo sitaki hiyo. Sasa daktari, umesema ni ya pesa ngapi?
Bye. Hii ni 500.
Sasa unakuja pesa ngapi zote?
Acha nipige hesabu.
Usifanye haraka haraka daktari, kwani unajua napoteza muda. Unajua nafaa niingie kazini.
Peleke polepole bana.
Alafu kitu kingine daktari, ushasema bei, usiseme tu bei once tu. Tumalize story baba.
3,200.
3,200. Mbona kuja bei kali ile nda tatu? Kwani yote moja ni ngapi ngapi?
Kwani siku hizi unanunuanga madawa?
Eh?
Siku hizi kwani unanunuanga madawa?
Wewe unauza maziwa, siuze maziwa yako. Mimi niuze kama nauzia maziwa, niuzie maziwa. Sasa mimi na ugonjwa wangu nakuuzia wapi? Alafu daktari,
Eh, acha kunifurahisha mara tuongee.
niko na shida fupi. Niko na shida kidogo.
Si umeuliza nikuambie bei ya hii kitu. Sasa tena uko na shida ya kidogo.
Unasema ngapi yote? Okay, nipe alafu nini by the way. Nimekumbuka kitu kingine. Ile kitu nini? Nini? Condom. Zinakuwa nazo.
Ziko.
Usinipe tano.
Ati tano.
Ah. CD tano.
Niko na za 50, za 100 na za 200.
Nipe zenyewe ile mzuri. CD.
Nikupe ngapi?
Nipe tano. Ah. Dimanga na sumbuanga.
Nikusumbua?
Nipe na box mzima, nipe box mzima. Box nipige saba box mzima. Hizi nilikuwa nayo kwa nyumba itanisaidia.
Hiyo yote ni yako peke yako?
Eh. Sasa si yangu ni nani? Kazi ni ya brother yangu. Kazi ni ya kazi ni yangu.
Kazi ni ya brother yako.
Anatumianga hizo, anapenda. Anasemanga anakaa kwa nyumba ndio auzie customers. Yaani watu wakikuja sometimes anauzanga hizi mambo na nini? Sportman usiku. Sasa unapata customer, anapata walevi wengi anakuja na nini?
Oh, sawa ndio hiyo. Sawa, sawa.
Sasa alipia pesa ngapi yote?
Hii nitakufanyia 1,200.
Ai daktari uko juu. Sasa utanipunguzia pesa ngapi daktari?
Bana, wewe unajua vitu ziko hapa ndani ngapi? Wewe umeona hizi vitu ni ngapi? 24.
Utanipunguzia pesa ngapi?
Hakuna kupunguzia aje? Kwanza hata nimekufanyia vizuri. Unajua mimi natoa pesa ngapi?
Nikatie pesa kidogo basi daktari. So watu
Sawa, natoa 50 kwa wacha kusumbua hapo watu. Yote inakuja 6300.
na ukitoa tatu ndani.
Tatu tena.
Basi toa tu moja, toa moja tu nione moja.
Wewe umesema bana ni nini bana?
Ah, toa tu moja nione moja nakaaje. Toa tu moja nione. Nilikuwa na pesa kwa M-Pesa sijui kama hebu zatoka.
Inakaanga hivi bana. Kwani hujui kitu?
Hebu tu nione.
Hata hujaitumia.
Sasa kama hivi moja ni pesa ngapi?
Ati moja.
Nataka kujua tu bei ya moja na nijue hesabu yote.
Moja hivyo ni hiyo ni 100.
M-Pesa yangu ikubali, lakini nilikuwa na doa hapa, si kama itakusaidia. Fanya hivi. Tuchukue kwanza hizi. Acha nichukue kwanza hii. Niende sina jaribu nayo. Alafu nikikuta kuja tujue naanza.
Na hizi madawa nimeweka hapa?
Ah, hizi niweke hapo nitakujia baadaye.
Yeah. Oya.
Nitakujia baadaye. Ni venye naenda huko hivyo kuona jamaa fulani na pesa yangu inakataa.
Wacha ujinga. We, hizi dawa hizi unaachia nani hapa?
Haizi kubali, ona. Anielewa tu daktari. Ni tu sana shida ni watu, shida ni mingi.
Sasa umeniambia sijui rafiki yako ni mgonjwa nini, alafu unanipea 100.
Lakini ni venye nimeona pesa niko nayo, alafu naona pesa niko nayo hii ni fair.
Eh.
Lakini siendi mbali, naenda tu hapa.
Unaenda wapi?
Naenda hapa nini?
Hebu fanya hiyo pesa ni pesa ngapi?
Naenda hapo kwa Moonstar. Ona daktari, sikia nielewe, sikia.
Kuja hapa. We.
Wacha nitoe pesa basi, wacha nitoe pesa kwa M-Pesa. Nakuja, acha nitoe pesa nikuje. Nitoe pesa nakuja daktari.
M-Pesa si ndio hii?
Nitoe pesa na M-Pesa nakuja.